Mimi na wewe tumeipata kwa afya, lakini pia tumeipata kwa uhai. Ndugu zangu Waislamu, Idi haina maana kwamba tuvae vizuri sana, tule vizuri. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa al-idu liman labisa al-jadida, innama al-idu man khafa yawma al-wa'id. Idi si kwa aliyevaa nguo mpya, kanzu mpya, kilemba kipya, la hasha, bali idi ni yule ambaye kaiogopa siku ya heka heka, siku ya Kiyama. Kwa mtu mwenye hofu na siku hiyo, basi huyo ndio ameingia katika idi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, idi hii inaitwa Idul Akbar au Idul Adha. Kwa nini imeitwa Idul Akbar, idi kubwa? Idi hii ina matukio mazito, matukio yanayomrejesha mtu nyuma, yakamfikisha akhera, akajua adhamatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhana. Idi hii ina kumbukumbu ambazo wanadamu kama wataishi nazo, dunia kwao itakuwa nyepesi na akhera itakuwa rahisi kadhalika, kwa sababu yaliyofanyika ndani ya masiku kadhaa katika mwezi wa Dhulhijja ni mambo makubwa mno ambayo yanahitaji ibra, mazingatio, lakini vile vile ni darsa. Mtu anaweza akatoka pale akaweza kuyamudu maisha haya ya dunia na ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, anatosha kumweka mbele yetu baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, ambaye yeye kupitia idi hii ndiye ambaye ameipa unwani ya ukubwa wake. Pia ikaitwa Idul Adha, maana yake ni idi ya kutoa sadaka maalumu ya kichinjo, kichinjo ambacho faida yake ni kubwa, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelekeza mja wake Ibrahim atekeleze jambo lile. Lakini pia hakumsahau Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipomwambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, kwamba hakika ya sisi tumekupa al-kauthar, kheri nyingi. Na baadhi ya mufassirina wanasema tumekupa mto wa Kauthar, mtu ambao man shariba ma'ah la yadhma'u ba'dahu abada, mwenye kunywa maji yake hawezi kupata kiu tena milele. Mto huu amepewa Nabiullahi Muhammad, ni mto ulioko katika pepo tukufu ya Allah jalla fi ula. Lakini pia wafasirina wengine wakasema ni khairi nyingi alizopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa sasa, kwa hayo yote na khairi hizo, fasalli lirabbika, swali sasa kwa ajili ya Mola wako. Yoyote aliyepewa kheri, ime ya mali au ya watoto au heshima, basi shukrani zake ni kuswali. Fasalli lirabbika, kwa ajili ya Mola wako. Lakini usiishie hapo, wanhar, na uchinje. Utaona hapa kwamba Mtume anaelekezwa kuchinja. Hii faida yake ni kubwa, na ibada hii ni ibada tu ilahia, ni ibada ya kiungu. Ukimwona mtu anachinja, basi usije ukadhani kwamba anatambika. Watambikao wana design yao ya uchinjaji, lakini wale wenye kufuata sunna ya Ibrahim na sunna ya Bwana Mtume Muhammad, dhabiha laha faidatun udhma, kichinjo kina faida kubwa sana. Ile iraqatu dam, kumwaga damu, kuna faida kubwa kwa kila aliyeamua kushukuru. Shukrani yako itekeleze kwa mengi utakayotekeleza, lakini idha manna Allahu alayka bilmal la tansa iraqata dam. Kama Allah amekuruzuku mali pamoja na mengi unaoshukuru, basi usiache kumwaga damu, ukatoa damu ya mnyama kwa kuwapa wale wahitajia, na wewe mwenyewe ukatumia kunako kichinjo hicho. Ndugu zangu Waislamu, katika siku ya 8 ya Dhulhijja inaitwa Yaumu Tarwiya. Siku hii ndiyo mahujaji wanasimama, wanaanza ibada ya hija, wanakwenda Mina. Yaumu Tarwiya ni siku ambayo Abuna Ibrahimu alayhi salatu wassalam ndipo alipoota. Akiwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam anatokea maeneo ya Sham akielekea katika viwanja vya Hijazi, Paran, anakwenda si kwa ajili ya kwenda kuoa au kwenda kufanya biashara, anakwenda kwa ajili ya ibada. Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Alisema Ibrahim, mimi ya Rabbi naelekea kwako utakakonielekeza, ili ya Rabbi mimi niongoke. Huku watu wameshanikataa, nimekuwa mtihani kwa watu, mimi imefika mahala siwezi kufanya ibada ipasavyo na kwenda eneo uliloliridhia ya Rabbi, ili uniongoze. Akiwa na mkewe, wakiwa wawili, hawajapata mtoto, Mama Hajar. Na ndiyo ilikuwa hijra ya kwanza ambayo imeweza kutekelezeka katika ulimwengu, yani ndiyo kuhama kwa mara ya kwanza kwa mitume wa Mwenyezi Mungu katika mambo haya ya kiibada. Mtu anahama kwa ajili ya ibada. Wa kwanza ni Abuna Ibrahim alayhi salatu wasalam. Mtume huyu anapotajwa machozi hukaribia kutiririka, ana mambo makubwa. Ndio tukaelekezwa na Allah, fattabi'u millata abikum Ibrahim, fuateni milla za baba yenu Ibrahim. Ndugu zangu Waislamu, Nabiullah Ibrahim akafika katika eneo la Makka na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweka vizuri kama anavyosema katika Surat Al-Hajj aya nambari 24, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt an alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imin waruk'i sujud. Kumbuka wakati tulipomweka tukamkalisha Ibrahim, tukamwonyesha eneo la nyumba ambayo ni Kaaba, lakini tukamwambia usitushirikishe kwa chochote, na isafishe nyumba hiyo na kila authan, maasnam, uchafu, shirki, isafishe, lakini pia uiandae kwa ajili ya wenye kusimama na wenye kurukuu na kusujudu. Ibrahim, Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika utu uzima akiwa na umri wa miaka 86 akampa mtoto kwa mara ya kwanza. Mama yule anapata ujauzito, anazaa mtoto Ismail. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa mtihani. Falamma balagha ma'ahu sa'i, mtoto kafikia kijana anayetarajiwa, anatembea na baba wakienda huku na huku, mtoto anayependeza. Ogopa sana mtoto wa utu uzima, ogopa sana mtoto wa utu uzima, alafu tayari amekuwa ni mwenzio, mnatembea mnakwenda huku na kule, alafu Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba wako anakuambia mchinje. Yaumu tarwiya, anaota anaambiwa kwamba sasa watakiwa umchinje mwanao pweke, yani yuko peke yake, amchinje. Ni jambo zito sana. Nabiullah Ibrahim alipoota hakuweza kutoa maamuzi, akawa anatafakar, ndio ikaitwa yaumu tarwiya. At-tarwiya bimaana at-tafkir, yaumu tafkir, siku ya kufikiria. Alifikiria sana, akaota tena vivyo hivyo siku ya pili ikaitwa yaumu Arafa, ndiyo siku ya 9 ya min Dhulhijja, mfungo tatu, ambayo hajiju baitillahi alharam yaqifuna fi suidi Arafati, wanasimama katika viwanja vya Arafa, viwanja ambavyo ni vitukufu mno. Hapo anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hiyo ndoto ni ya kweli, basi ampe uwezo wa kuitekeleza. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni siku ya Arafa ambayo Ibrahimu alijua kwamba hii ndoto si ya shetani, hii ndoto ni ya Allah Jalla fi'ala. Siku ya tatu ambayo ni leo inaitwa yaumu nahar, siku ya kuchinja. Akaelekea kumchinja mwanawe. Sasa aya inasema falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, e mwanangu, mimi nimeoteshwa usingizini kwamba nakuchinja. Fandhur madha tara, basi angalia mwanangu, waonaje wewe?
Jambo zito hili nilitekeleze? Angalia, cheki. Na mtoto naye Nabiullahi Ismail alayhi salatu wassalam naye anasema ya abati faal ma tu'mar, e baba yangu tekeleza ulioamrishwa na Allah. Satajiduni insha Allah minas sabirin, utanikuta mbele ya Mwenyezi Mungu kama tutakuwa wote ni wenye kuvumilia. Wewe kuvumilia kumchinja mwanao pekee, na mimi pia kuvumilia kutekelezewa ndoto hiyo au hukumu hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka uitekeleze kwangu. Tutakutana mbele ya Allah jalla fi'ala. Angalia mtoto aliyekuwa na malezi ya kiungu ya kiimani, angalia baba aliyemjua Allah jalla fi'ala, namna ambavyo wametii wote wawili amri nzito, baba kumchinja mwanawe na mtoto kukubali kuchinjwa. Ndugu zangu, Allah anasema falamma aslama, waliposalimu amri wote wawili, watallahu liljabin, akampiga ngwara akaanguka kifudifudi ili amchinje. Watallahu liljabin, wanazuoni wanasema hapa alimpiga mweleka akaanguka chini mtoto, na mtoto naye akamuelekeza baba akamwambia, nichinje kifudifudi, ukinichinja kichalichali utanihurumia, naomba unichinje hali ya kuwa naangalia ardhini. Amri hii ikawa ni nzito. Watallahu liljabin wanadainahu ya Ibrahim, tukaita tukatangaza, Ibrahim, kad saddaqta ruya, kwa hakika umesadikisha ndoto uliyoiota. Inna kadhalika najzi lmuhsinin, sisi kwa hivyo ndivyo tunavyowalipa watu waliokuwa wema. Inna hadha lahuwa albalau ladhim, huu ni mtihani mkubwa Ibrahim, unataka fidia, si mtihani wa kawaida. Kisu kimewekwa katika shingo, kisu kinageuka. Amri ile ni nzito na utekelezaji wake pia ulikuwa ni wa maajabu. Kisu kilishindikana, mtoto anamuelekeza baba, anamwambia haddi shufraka, noa kisu lako ili unichinje bisuratin haila, kwa haraka ya mara moja, ili maumivu kwangu yawe ni kidogo, na wewe uitekeleze hii amri pasi na kuniangalia sana, uitekeleze kwa mara moja. Anaelekezwa na mtoto kuyafanya haya, na akamwambia kunja kazu lako hilo na kikoi chako, lialla tara ummi dami fatarhamani, ili mama yangu asije kwenda kuona damu katika nguo zako akaanza kilio na kupata huruma ya hali ya juu. Fanya hivyo. Haya maneno anayatoa mtoto. Allah anasema subhana, wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia ya kichinjo kinono, akaletwa kondoo aliyetolewa peponi kuletwa katika tukio hili kutekelezwa kwake, ili litimie, basi fidia yake ni kondoo ambalo ni zuri kabisa, limetolewa katika pepo ya Allah jalla fi'ala. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, na hawa ndio waja wa Mwenyezi Mungu, na huyu ndio Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Nini tunachukua? Twajifunza nini? Kila mwaka twazungumza habari hizi. Ndugu zangu, utii kwa Mwenyezi Mungu ni kitu cha hali ya juu mno. Yaani hakuna kwa mwanadamu katika imani kama utii. Hapa kama sio utii, amri hii isingeweza kutekelezwa, na suna hii ikabakia khalidan mukhalladan ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Ni sunna ambayo imedumu na itaendelea kubakia mpaka kiyama. Ndugu zetu waliokwenda hija kule wamechinja, na sisi ni sunna kuitekeleza ibada hii ya chinjo ambayo inatokana na kuasisiwa na Nabiullahi Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu, kuitekeleza ibada hii ya kichinjo inatekelezwa ifuatavyo, na itakuwa ndiyo mwisho wa maelezo yangu. Kwanza, Mtume anasema awwalu ma nabda'u fi yaumina hadha nusalli thumma narji'i fananhar. Cha kwanza ambacho kinatekelezwa katika siku yetu hii ya leo, tunaswali alafu tunarejea nyumbani, fananhar, kisha tunachinja. Uswali, ukitoka hapa ndio uende ukachinje. Faman faala dhalika, mwenye kufanya hilo, Faqad asaba sunnatana, ameipata sunna yetu, ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad hiyo. Wa man dhabaha qablu, na mwenye kuchinja kabla watu hawajaswali, fa innahu lahamun, hiyo ni nyama, qaddamahu li ahlihi, aliyoizawadia familia yake, wala sio ibada ya udhiya. Na wa kwanza wa kuchinja ni imam, kiongozi, na watu wale wote sasa wafuatie. Wakati ule watu wanaswali katika viwanja, wanakwenda na wanyama wao, imamu wao, shekhe wao wanampatia kichinjo cha kwanza, anachinja na wengine wanafuatia. Hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika sunna tukufu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, naona imekuwa fujo katika msikiti wetu. Hawa watoto kujuu sasa itakuwa hatufanyi ibada. Inaonekana hakuduna min asqa'i alalam. Wa fi hadha al-liqa al-islami yajtami'u al-qasi wad-dani wal-abyadu wal-aswadu wal-arabiyyu wal-ajamiyyu wal-hakim wal-mahkum wal-ra'is wal-mar'us wal-qawiy wal-dha'if wal-ghani wal-faqir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Ibadallah, laqad shara'a Allahu li'ibadihi al-udhiya liyukhallida lil-ajyal qissat al-fida' wa ma fiha min ibar wa 'idhat, haythu anna al-muslim yaltaqi fi rahabihi min asqa'i al-alam liyuaddu hadhihi al-udhiya, ya'udu bihi sharit adh-dhikrayat ila dhalika al-madi as-sahiq, حيث إبراهيم عليه الصلاة والسلام يظل سنينا طوالا يحلم بعقب يخلفه في تبليغ رسالة الله إلى الناس، ويتحول الحلم بفضل الله إلى حقيقة واقعية، فيولد إسماعيل عليه السلام، حتى إذا صلب عوده وبلغ معه سعي وازداد تعلقه بأبيه، في تلك الأثناء يأتي ابتلاء الله لعبده إبراهيم عليه السلام بأن يذبح فلذة كبده وثمرة فؤاده، فما وجد إبراهيم بدا من تنفيذ أمر الله. يقول المولى جل في علاه: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أي يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إن كذلك نجزي المحسنين إن هذا لهو البلاء العظيم وفديناه بذبح عظيم. عباد الله، إن يومكم هذا يوم عظيم رفع الله قدره وكرمه وأعلى شأنه وعظمه وجعله يوم عيد يفرح فيه المسلمين جميعا. وينبغي على المسلم في هذا اليوم أن يزور أرحامه وإخوانه فيلقي السرور في قلوبهم ويزيد من آصرة الأخوة الإسلامية ويوثق رابط العقيدة المقدسة حتى ينال محبة الله ورضوانه، مصداقا للحديث القدسي الذي رواه الربيع في مسنده أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى: وجبت محبتي للمتحابين فيا والمتجالسين فيا والمتزاورين فيا والمتباذلين فيا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. عباد الله، إن لهذه الأيام عبادة خالدة وهي ذبح الأضحية، وشرطا أن تكون كامل الأعضاء والحواس، وكلما كانت أكمل كان ذلك أفضل. ولا تجزئ العوراء البين عورها، ولا الأرجاء البين أرجها، ولا المريضة البين مرضها، ولا المهزولة الظاهرة الهزال. وينبغي أن يكون الإمام هو أول من يذبح، ويتلوه بعده ذلك المأمومون، ويشترط أن يكون ذبح بعد الصلاة، فإذا ذبح قبل الصلاة كانت شاة لحم وليست أضحية، كما نص على ذلك الحديث الشريف. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما نبدأ في يومنا هذا نصلي ثم نرجع فننحر، فمن فعل ذلك فقد أصاب سنتنا، ومن ذبح قبل Fahuwa lahamun qaddamahu li ahlihi wa laysa biudhiya. Fattaqullaha ya ibadallah, wamtathilu awamir Allah, wasulu al-arham, wafshu salam, watajannabu al-khisam. Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qaid al-ghur al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah bis-salati was-salam alayhi fi muhkam tanzili, haythu qala azza min qa'il: inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'aydan ma'suma, wa la taj'al fina wala ma'ana wala minna shaqiyan wala mahruma. Allahumma anzil alayna min barakati as-sama wa akhrij lana min khairati al-ardi wa barik lana fi thimarina wa zuru'ina wa salihati a'malina ya dhal jalali wal ikram. Allahumma a'idu hadha al-'eid a'waman ba'da a'wamin wa sininan ba'da sinin, maghfurina ya rabbal alamin ghayra mudhnibin, radina ya rabbal alamin ghayra sakhitin. Allahumma inna du'afa'u faqawina, wa inna adhillau fa'izana, wa inna fuqara'u fa'aghnina. Allahumma aghnina bihalalika an haramika, wa bita'atika an ma'asiyatika, wa bifadlika amman siwaka ya dhal jalali wal ikram. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa kabbiru takbira. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'adahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillah. Allahumma salli ala sayyidina wa ala ali sayyidina wa ala ashabi sayyidina wa ala ansari sayyidina wa ala azwaji sayyidina wa ala dhurriyyati wa sallim tasliman kathira. Wa kullu amin wa antum bikhairin. Baada ya kuteremka katika mimbari, kitakachofuata ni kusali.